Kitu yoyote ikifanyika Kenya, makosa inafaa kuwa yake. Yeye ndiye anachair committee ya security, National Security Council. National Security Committee inakuwa chaired na Felix Koskei, Head of Civil Service, Secretary of the Cabinet, akina Nancy Wanja. Sisi hatuwezi kubali hata kidogo, hata siku moja, kuwa government iko na haki ya kusimama ya kusema hii mauaji. Sasa ukifuata hawa vijana wameuliwa area ya Ngong na Rongai Kiserian, ukiambiwa government inasema 35 people, wewe una imagine hiyo namba inakaa aje? Sasa ukiambiwa kuwa vijana wanafaa wapigwe risasi ya mguu, kwani William anaona 2027 na mnafaa kukaa viwete, mkae nyumbani msimpigie? Hii ni hesabu gani anachora hii? Si lazima pia mpige hesabu yenu, sababu nyinyi wote mkipigwa risasi ya mguu 2027 na mwezi amuka muende kwa kituo. Kweli si kweli?
Asithubutu Gachagua, tunachoma tena.
Atatupea holiday ingine.
Atatupea holiday miaka
Mimi nasema hivi, kuna watu wamechoma supermarket kuanzia Meru, kuna watu wamepanga kupora mali ya maskini wenzao.
Sasa sisi wa Kisii ni wachache, lakini tunachoma hiyo.
Bunge. Bunge hapa pale. Si nilikuita hapo wakata.
Jaribu kugusa Gachagua. Haya, sema
Sawa sawa. Mimi nasema kuna watu, mimi sitaki kujua either it is government or United Opposition wanapanga kuchoma supermarket na kuiba. Maaskari wanafaa kukua front line kulinda biashara ya Wakenya. Ukiniambia nifunge duka yangu nikae kwa nyumba, lazima ulinde hiyo duka. Haitakuwa njia, hakuna njia, we do not have any other option. Kama National Intelligence inatoa information mapema kuwa kuna fujo itatokea, DCI must take action. Wao wajue vile watapanga hapo, sababu saa hii ile order Murkomen alitoa shoot to kill, leo rais ametoa ingine ya kupiga watu risasi mguu. Sasa inamaanisha kuwa hatuwezi kuwa na Kenya enye hatuwezi kuwa na Kenya enye
Hata hatufai kuongelea kutoka kwa rais.
It is okay, my friend.
In fact, ilikuwa inafaa kesho tuamke.
Silence please.
Namalizia. Namalizia.
Silence please.
Ah, bunge. Tunamalizia bunge, wacha tumalizie kwa amani tafadhali.
Silence please.
Please.
Yes. So mimi ndio ningesema kuwa ukiona vijana wa Gen Z wanapanga maandamano mengine ya mwisho,
Yes, ya mwisho. Ya mwisho.
ya mwisho, mimi ningeaddress vijana mwenye mko hapa.
Yeah.
Unajua aje risasi itapiga mguu?
Felix, Felix, mimi nimemaliza kuongea mambo ya rais, ningeadvise vijana wenye wako hapa, National Intelligence, DCI, kuna vile wanapiga hesabu sawa, tunakubaliana?
Please. Fika. Yes. Hakuna swali saa hii. Never know.
Sasa nyinyi ndio watu yetu hapa Embakasi, si ndio?
Na press utaenda uweke kwa press.
Mimi nataka kwanza tushikane sisi kama vijana,
Press kwa pale.
nataka sisi tushikane kama vijana, sababu tumeona wale wadosi.
Sikizeni.
Ukisikiza Raila Amolo Odinga ile statement alitoa siku ya Saba Saba, anasema vijana waitwe waende kufanya dialogue. Si amesema hivyo?
Sema.
Kwani ni siku ya kwanza dialogue itafanyika Kenya? Kwani NADCO report ile waliandika Bomas ilienda wapi? Na sasa hivi wanaita vijana waongee mambo mengine. Iko vijana waliitwa. Unajua nyinyi kama vijana mkikaa mkiona kuna vijana wengine wako mbele yenu kama viongozi, hawa ndio wanaitwanga na government. Mnaona Morara Kebaso siku hizi na kazi mwenda kwa US sasa hii tukiongea leo kwa US.
Kula mzuri.
Anakaa US 9 months, ako huko ameenda kusoma. Wenye wamempeleka ni wale walikuwa wanasema kuja tuongee. Si unaona hiyo hesabu inapigwa? So vijana nyinyi mkiwa mnaona kuna mtu ako mbele yenu anataka kukua kiongozi, kuna kitu anataka kunegotiate apate kwa government, si ndio? Sasa sisi tupangane kama vijana, tujue 2027 ikifika, hakuna kitu tutafanya kama kwanza hatuna vote, si ndio? Lazima tupange hesabu yetu, tukue na vote kwa mfuko, na kama wewe ni mkaaji ya Embakasi hapa, kura yako ikue hapa. Tusikue watu wengi hapa tukipiga mahesabu kuwa tutatafuta kiti na hiyo kiti hakuna.
Asante, kuna press bado.
Mimi nimewachia hapo na nimesema ni asante kwa wale wenye wamefika, wacha tutaongea siku ingine.
Asante. Tusiende, tuombe. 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 Haya, maombi.